Another beautiful day in the building baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina
Niendako panaongeza upweke wa kila nikikumbuka na kuacha peke yako mke wangu. Safari ya ghafla kwa ajili ya maisha yetu ya kesho ni kama imekuja kuchukua furaha yangu tegemezi kwa sasa. Sijui ninapoenda. Ninachojua maamuzi haya yatanitenganisha na wewe kipenzi changu. Njoo ndani nikwambie. Sogea karibu yangu kama ufanyavyo siku zote. Nisikilize kama utunisikiliza tena baada ya leo. Mrembo wa maisha yangu, mwanamke niliyekuahidi uhai wakati unajua hata mimi siumiliki. Leo nimependa kuongea na wewe kwa utulivu kabisa. Utulivu wa hali ya juu kuliko ule uliotumika usiku ule na kukufanya leo uwe umebakiza miezi miwili kujifungua. Kwenye safari ya maisha yangu, safari yangu ngumu ya kutengana na wewe na mtoto wangu tumboni kwako, naondoka nikiwa na uchungu kuliko kipindi chochote kile cha kuishi kwangu. Na mimi ulinipenda. Safari hii ni ya kuelekea kumwandalia maisha baadaye mfalme au malkia wetu. Kazi iliyokuja kipindi kibaya na ikawa na ofa nzuri, acha niende mke wangu. Unaniambia kuwa nibaki, na kama ni riziki atatoa Mwenyezi Mungu. Nakwambia kuwa hata hii iliyokuja akaleta yeye, acha niende. Niandalie kila kitu changu, usiniandalie machozi yako. Sitoweza kuvumilia kukuona ukilia. Safari yetu endeka hii, nyamaza. Kuwa manesi wakiniambia umejifungua salama. Sitotaka kuonana na mtoto, nitapenda kukuona wewe kwanza. Asubuhi naondoka, naondoka bila kutimiza hilo. Na kama ukijisikia kulia, lia kesho nikiwa sipo. Mimi nitalia kwenye gari kwa kujificha, maana machozi ya mwanaume hayana thamani isipokuwa jasho lake. Zikija taarifa kuwa sikufanikiwa kuishi baada ya kufika niendako, basi jipige kifua kwa huko nilipo nipo salama. Nimekufa nikipigania furaha yangu. Nimeondoka huko na tabasamu. Leo uwe ndo usiku bora kwetu kuliko wote. Kama maisha yameniweka kwenye mtandiko wa kuwa mbali na wewe, wewe niweke kwenye dua zako, nitashinda tu. Ukimwambia Mungu anihifadhi na matatizo, mwambie pia asinisahaulishe wewe. Awaweke mbali na mimi wenye jinsia yako, maana naweza haribu kila kitu. Mimi ni mwanaume. Mtoto akizaliwa akatabasamu, mnong'oneze